Senior Dave, Senior Dave, Senior Dave. Nimekuita mara ngapi? Nimekuita mara tatu. Wewe ni mwanaume na ni vitu nyingi sana ambazo umekuwa ukifanya zikikuwa successful, na wewe mara nyingi huwa ninakuambia always be strong in each and everything that you do, always be strong. Lakini kuna wakati mwingine nafikanga nasikia tu ni kama nikutandike slap. Yaani unakuwa hauna imani hata kidogo, unakuwa hauna imani hata kidogo. Hmm? Imani yako unaipelekanga wapi? Unaona saa zile watu wanaendelea kustruggle wakifanya hili na hile lingine, lakini wewe ni kama yani bado uko tu yani kwani kutakuwa sawa kweli, mambo itaweza kuwa mzuri kweli? Hmm? Yani hauna ile imani hata kidogo. Senior Dave, please changamka. Hatutaki kuwa kila wakati tunashinda tukikwambia ufanye hili ufanye hili ufanye hili, hapana. Hmm? Usikuwe una doubt kila kitu yenye mmeenda kufanya mahali. Okay, ile kitu ambayo imefanya nikuje hapa Senior Dave ni kitu moja. Nimeona kila kitu chenye umefanya Senior Dave. Okay, you have tried your best. Na saizi you need 200,000 eh? You are given 6 hours. Ukuwa umepata nini? Hiyo 200,000. Na mara nyingi huwa tunasemanga ya Kaisari iende kwa Kaisari. Unaona? Kama hiyo ni hiyo 200 inahitajika, wafans wafanye chenye wanafanya, wanachangamuka haraka haraka. Hiyo pesa ipatikane, ikishapatikana from there, Kaisari apewe pesa yake, mambo ifanye nini? Mambo ishe. Kuna kitu ingine Senior Dave nimeona wakati umekuwa mkitoka Mombasa. Haya, kitu ingine before niendelee hapo kidogo. Nimeona Elvo Elvis amejoin the team. Na Elvis, thank you so much for joining your team. Senior Dave, kama umepatana na Elvo, hiyo ni kazi mzuri sana ambayo umefanya. Elvo, shikilia huyu jamaa kabisa na umshikilie kwa maombi kabisa, uendelee kushikilia mahali ambapo anaona ni kama kuna doubt kidogo, uendelee kushikilia. We thank you for coming, for joining the team. Shikilia hapo sana. Chambe, nimeona by the way umekuwa na hard time sana. Hmm? Najua hata njaa imewapeleka mbio sana kwa hii mambo yote yenye mmekuwa mkifanya, shughuli zimekuwa nyingi sana, lakini you better get tired but mumalize ile mission ambayo imewafanya nini, imewapeleka pale Mombasa. Kitu ingine ambayo nilikuwa nataka kuguzia kidogo pale hivyo, unajua si ndio mimi nasemaga kila kitu maombi inakuanga kitu ya maana sana. Always be prayerful and never doubt any prayer that you pray. Usikuwe unaomba alafu unaanza kujidoubt eh? Unaanza kusema oh, sijui kama Mungu atafanya hili, sijui kama hili litaweza kutendeka. Hiyo mambo inafanyanga vitu zisiende vizuri hata kidogo. Usiwahi jidoubt hata kidogo. Sasa ninakuja hapa guys, mumeona Senior Dave akitembea akiwa kwa safari kutoka Mombasa, wakifika mahali sasa ikakuwa sasa Senior Dave ameanza akakuwa akaanza kuongea sana. Senior Dave, usiongeange mingi. Hata wakati mlikuwa bado pale hivyo kwa pale sijui ilikuwa ni wapi, ilikuwa ni kwa supermarket ama ilikuwa ni wapi ulikuwa umepaki gari, nilikuwa nasikia mpaka hata ukiongea na jamaa hapo ukiwaambia oh, umekuja mission. Kitu kingine save Senior Dave, please keep your secret, keep your secret. Not every person should be told what you have gone to do. Usikuwa unaambia kila mtu mwenye umekuja across unamwambia oh, mimi nimekuja mission, mimi nimekuja kufanya hili, mimi nimekuja kutenda hili, mimi nimekuja kufanya hili lingine. I want to tell you something. Not all the people are your friends. Wengine wanangojea tu kusikia kitu kutoka kwa mdomo yako, alafu anza kutumia hiyo kitu, waitake it as an advantage. Inafaa ujue hivyo. Na shetani hawezi kufanya nini? Hawezi kuanza kufanya kazi kama hajasikia ukijitamkia mwenyewe na mdomo yako. Hiyo ni siri na kuibia Senior Dave. Once umeshasema umekuja kufanya kitu, shetani ameshasikia. Na shetani hayuko mbali. Shetani labda ni yule mtu mwenye anatembea pale kando, atasikia chenye umesema, alafu aanza kukifanyisha kazi. Oh, kumbe hiki kimutu kimekuja kufanya hili, kimekuja kufanya hili. Lazima nitafuta any hindrance, any type of hindrance, nikizuie kisifanye yenye kimekuja kufanya. Hiyo ndio kitu ambayo umekuwa ukifanya sana sana. Kila mtu mwenye unapatana naye nimekuja mission. Kila mtu mwenye unakuja kupatana naye nimekuja mission. Utawaambia na kumbe hao ndio wanakupangia mambo mabaya, wanataka kukumaliza and you even don't even know. Watakuja kukumaliza kwa maneno yako mwenyewe. Unafanya nini? Unajitamkia. Kitu kingine Senior Dave nataka kukuambia ni nikienda kumalizia. Senior Dave, tafadhali, wewe wakati umeenda mission, weka akili zako kwa hiyo mission. Make sure you finish that mission before uanze kufikiria kitu kingine.
Before uanze kufikiria kitu kingine. Na hii mambo ya kusema ati oh, ati nikikufa sijui nini nikikufa, nani amekwambia unakufa? Hmm? Who told you that you are going to die? Haukufi, haukufi. Lazima umalize ile mission ambayo mwenyewe ulianzisha, lazima ikuwe fulfilled. Lazima kila kitu ikuwe kwa njia yake, mambo ikuwe iko sawa kabisa. Juu nilisikia ukitaja taja mambo na kifo sana sana kwa mdomo yako, na hiyo kitu imekuwa kwa mdomo yako ati nikikufa nikikufa, mpaka nasikia mpaka ina champea ilivyo wanakuambia you are not going to die, we live. Hmm? Ni kwa sababu wewe umeshinda ukisema tu mambo na kifo, mambo na kifo, mambo na kifo. Tafadhali, tumeona Senior Dave wamejaribu safari ya kutoka Mombasa ikakuwa ni ngumu kidogo, wameenda pale kutafuta nafasi mahali pa kulala, wamelala kwa gari. Jamaa wamelala kwa gari just because of their own safety. Najua barabara inakuanga na mambo mengi sana. Naweza pata kwa barabara accident ndio imetokea, na kwanza vile alikuwa anajidoubt kwanza akisema tu sijui kama tutafika, sijui kama tutafika Nairobi. Hiyo ni doubt uko nayo, na hizo doubt ndio zinapatianga shetani chance ya kufanya venye atafanya. Wewe unapatia shetani chance ya kufanya venye atafanya kwa sababu ya zile doubt ambazo uko nazo. Senior Dave, money will be found na hii mambo yote itakuwa sawa, na ya Kaisari fanya nini? Ipewe Kaisari. Shughuli za kawaida zirudi. Najua mafans pia wanangojeanga tu, tunakuanga tumengojea sana sana tuone video zenye zinafanya nini. Imekuwa wakati mrefu sana hujapost video kwa nini kwa YouTube, na hiyo sio kawaida yenye watu wamekuzoea. So tunataka hii mambo ifanye nini? Imalizike, na wewe vitu zingine ujaribu kujiondoa ndani. Ujaribu kujiondoa ndani. Amba mapasta chungana na wao. Kuna ma fake pastors bwana, wanakuja tu hivyo kwa njia nyingi sana, unapata kwamba umejiingiza kwa mtego, wanakutumia, kumbe ni hiyo ni mambo mengine unajiingiza ndani. Senior Dave, please make sure kitu ya kwanza vile nimekuambia, always ukuwe strong in each and everything that you do. Kuwa strong kabisa, kuwa strong na be attentive, na usikie kabisa chenye watu wanakuambia. Hiyo nimekuwa nikitajia mara nyingi sana. Kitu ingine, imani, be faithful, ukuwe na imani tu kabisa. Imani ukuwe nayo kwa wingi. Usikuwe mtu mwenye ako na doubt kila wakati. Ukifanya hili uko na doubt, ukifanya lile lingine uko na doubt. Wachana na doubt kabisa. Hiyo ndio kitu nataka kukuomba. Usikuwe na doubt hata kidogo. Usikuwe na doubt hata kidogo. Si umetoka kwa hiyo mambo yote, umetoka ndani, umetoka ndani. Umejiuliza kwa nini umetoka kwa hiyo mambo yote ndani? Saizi umefika mahali penye umefika. Umejiuliza kweli? God loves you na anataka umalizie mission yenye amekupatia uweze kumalizia. Tuko pamoja, are we together? Hii mambo ya kusema tu sijui kama itawezekana, sijui kama itawezekana, mimi naona nikikufa na nikikufa mfanye hivi mfanye hivi. Who told you that you are going to die? Senior Dave? Who told you that you are going to die? Doubt weka kando kabisa. Thank you so much Elvo for joining the team. Mshikane kabisa. Hii mambo ifanye nini? Hii mambo isonge mbele na mambo yote itakuwa sawa kabisa. Mambo yote itakuwa fiti tu kabisa. Thank you. Mimi nimemalizia hapo hiyo maneno yangu.